Kwa sababu Gaspar ni msanii, mimi ni msanii na tunafanya sisi wote ni mziki mmoja. Collaboration zitakuja. Kwanza mimi sija kufikiria kufanya nyimbo ambazo huwezi kusikiliza ukiwa na wazazi wako. Kwa sababu mzazi wangu mtu ambaye anapenda kusikiliza kazi zangu, anapenda.
Ngazi vipi na wewe una bengi na mishangazi au vipi?
Kwanza mimi nitaambia tu waache uvivu.
Yo, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, nite Yanshu Young King. Leo tupo na MEEK JADDY kama kawaida yetu. Tumekuja kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na life yake ya muziki, ni kipi kilomfanya labda kajikita kwenye muziki na mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Yep.
Vipi Misha?
Misha ziko poa.
Ya, na labda kama kawaida yetu, labda mafanzi kwa wale wasiokujua wanahitaji labda kujua tena, labda ungejitambulisha ili ikiwa umepata mafanzi wapya wapate kukujua zaidi.
Ya, ni kweli, ila nafikiri kwa wengi wananifahamu na kwa wachache wasionifahamu, ya, mimi ni MEEK JADDY, au Wabalala Boy wanapenda kuniita hivyo, lakini MEEK JADDY, ukipenda uniite Jedi au Meek inafaa, itapendeza sana. Yep.
Ya, kama mlivyosikia anaitwa MEEK JADDY wa Balala Boy. Ya, ukihitaji tu unaweza ukamwita hata Meek au MEEK JADDY ukamalizia, ni fresh tu, itapendeza zaidi. So tutapiga naye story hapa kuhusiana na mziki wake, na labda wewe ndo mara yako ya kwanza kutizama, tufuatilie kwenye YouTube, usubscribe, kulike na kucomment Yanshu TV, Instagram hivyo hivyo tunapatikana kwa Yanshu TV, hata TikTok tupo kwa Yanshu TV. Itakuwa umeua zaidi ukifanya hivyo. So labda kulingana na safari yako ya mziki na ili kweje kuweje labda ukafikia hadi kujikita kwenye mziki.
Kusema kweli nisiwe mwongo, muziki mimi nimeanza kupenda tangu nikiwa mdogo. Labda naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwa upande wangu huwa nahisi kama nimezaliwa na muziki ndani yangu, kwa sababu ni kitu ninachokipenda nikiwa mdogo sana. Nilianza kupenda muziki na mpaka kufikia hapa nilipo.
Ya, hiyo inaeleweka kama unaipenda mziki tokea bado mdogo. Na ni kipi hasa kilichokuwa kinakuvutia kwenye mziki ikiwa bado ni mdogo, ukasema labda umezaliwa nacho? Ndio kitu unaweza ukazaliwa nacho, lakini hakukosi vile vitu vya kukuvutia vutia hadi ukajikita ukaona labda na mimi hichi kinaweza kikawa ni kipaji changu na ndio kitu changu pendwa.
Ya kwanza mimi nilianza kugundua kwamba kipaji kipo ndani yangu cha muziki wakati huo bado mdogo, na kilichonivuta sasa ni kuona au kusikiliza nyimbo za wasanii tofauti tofauti, ya zikawa zinanivutia. So na kwa kuvutiwa nazo, hali ya kuwa mimi muziki naupenda, na nilikuwa na imani siku moja kwamba nitakuja niuimbe. Basi nilipokuwa nasikiliza zile nyimbo, basi mimi zilikuwa zinanivutia sana na zilipelekea mpaka kunivuta kwamba natakiwa niufanye pia kama ninavyopenda kusikiliza, basi natakiwa niufanye na mimi.
Okay. Tofauti na mziki, labda ni kitu kipi kingine labda unachokionaga eti hii inaweza ikawa ni fani yako, au ni kipi kingine unachokifanyaga tofauti na mziki, tukitoa mziki?
Ya tofauti na muziki, mimi mpira pia nacheza.
Okay. Ya, kwa nyie msiojua MEEK JADDY ndio ni msanii, lakini hata soka pia ana play, mjue hilo. Labda siku nyingine mnaweza mkamwona kwenye mechi fulani anacheza mechi huko, mkashangaa eti MEEK JADDY mbona ni msanii yule jamaa anacheza na mpira. Ya, sinajua tu ameumbwa na vipaji tofauti tofauti, unaweza ukawa unaimba lakini hata mziki ukawa unacheza na mpira ukawa unacheza hivyo hivyo, ukawa dancer hivyo hivyo tu. Yote yanawezekana hayo, mtu anaweza kawa na vipaji viwili vitatu. Okay, so ni mwaka mpya sasa. Nafikiri mwaka tulimaliza kibabe, kachia ngoma nzuri, tafu, ngoma ilienda, ilitembea vizuri, na labda mafanzi wako wanajiuliza, je, MEEK JADDY yupo wapi? Unaweza ukawaambia nini mafanzi wako kuhusiana na ukimya wako?
Ni kwamba ukimya, muda mwingine ukimya huwa una vitu fulani. Sawa, ninapokaa kimya sio kwamba nimeacha labda, hapana. Ukimya wangu mimi unamaanisha Na kuna vitu ambavyo naviandaa kwa ajili ya mafanzi wangu kwa mwaka huu.
Kwa hiyo project bado zinapikwa.
Ya vitu vipo jikoni muda wowote. Nafikiri mnafahamu kuna baadhi ya vionjo sio kuwasikilizisha, mnafahamu hivyo. Kwa hiyo kazi ni nyingi zinakuja mwaka huu, lazima tufanye vitu vikubwa sana.
Kwa hiyo unawaambia nini mafanzi wako labda kwa kutegemea hizo project, na watarajie nini hasa na lini labda pengine wanaweza kaanza kuona vitu vinashuka?
Ya kikubwa ni kwamba tumshukuru kwanza Mungu wote kwa kuvuka mwaka, kuanza mwaka huu ya tukiwa wazima na afya njema wote kwa pamoja. Ya mwaka huu kama nilivyosema ni mwaka ambao naona kwamba utakwenda kuwa mwaka mzuri. Kwa kuwa nimeamua mwaka huu kufanya kazi sawa kama inavyotakiwa, kuachia ngoma kama inavyopaswa. So ni waahidi tu mashabiki na wote wanaonitazama hapa kwamba mwaka huu tunachia kazi nyingi na ni kazi nzuri. Waendelee kusapoti na kusubiri muda wowote tunaweza kuanza kuachia kazi muda wowote.
Yo, kama alivyosema project na mwaka huu ni wa moto. Labda tukifuatia exclusive interview zilizopita huko nyuma ulisemaga labda unaweza ukaimba na Gaspar. So nafikiri mwaka huu kuna project nyingi sana. Vipi mafanzi wako watarajie labda kuna project yoyote ile itatokea wewe na Gaspar au vipi?
Kusema kweli Mungu ndo anajua ya, na kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Ya mpangilio, ikiwa kwamba hilo lipo kwenye mpangilio na liko ndani ya uwezo, basi liweza kufanyika kwa muda wowote tu. Kwa sababu Gaspar ni msanii, mimi ni msanii na tunafanya sisi wote ni muziki mmoja. Kwa hiyo nikisema kwamba tufanye kazi na uwezo ukiwepo wa kufanya kazi, tunaweza kufanya tu kwa muda wowote. Ya
So na labda kwa ngoma ambazo unatuandalia sisi na mafanzi wako pia, je, kuna collab au umepiga single tu?
collaboration zitakuja, ila kwa ambazo bado zipo, bado ni single za nimefanya peke yangu. Ya ziko nimefanya peke yangu ambazo bado zipo, ila collaboration zitakuja muda wowote. Yeah.
Ya, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, tupo na MEEK JADDY. Na wewe ambao huja subscribe channel yetu YouTube, nenda uka subscribe, search Yanshu TV utaipata, subscribe, kulike na kucomment. Pia Instagram tupo, hata TikTok tupo, ni jina ni lile lile tu Yanshu TV. Ukifanya hivyo utakuwa umeua zaidi. So kuhusiana na mziki wako na mipangilio ya mangoma, je, ni mwezi gani unatarajia labda kitu kitaachiwa na mafans wajitayarisha, labda wajikoki kwa kulike, kusubscribe na comment channel yako?
Labda niwaambie kwamba mwezi huu wa pili ambao ni February, nafikiri ndo mpangilio upo kwamba mwezi huo tarehe yoyote ile tunaweza kuanza kuachia kazi.
Ya, kwa kawaida tunavyojua mwezi wa pili ni mwezi wa Valentine. Je, kibao chenyewe kinahusu Valentine au vipi?
Nafikiri watakuwepo wengi ambao watachia vibao vya Valentine vinavyohusiana Valentine, ila mimi kwa upande wangu hapana, sijafanya kazi hiyo.
Hujawa na mafikirio yoyote kuachia ngoma Valentine au ndo vile umeacha?
Sikufikiria, ila nikisema nifanye naweza kufanya nikaachia, ila sijafikiria kufanya hiyo kazi.
Ya, na nafikiri wasanii wengi wanapigaga ngoma za Valentine na zinaendaga viral. Je, ukuona labda ukiachia hata kionjo kimoja cha Valentine kinaweza kikakusogeza kidogo?
Unajua kila mtu anaamini katika kile anachokifanya. Nikifanya hiyo inaweza ikaenda, haiwezi ikafanya vizuri, watu wakapenda. Sawa, kwa sababu ni kazi ambazo niseme sana kwa upande wangu labda ni rahisi kufanya, kwa sababu kila kitu kiko wazi, unajua utafanyaje. Yeah, ila nimeacha wale watakaoimba basi waimbe, watu tufurahie, sisi nao tutakuwa katika wale watakaofurahia nyimbo zao. Yeah.
Okay, ni vizuri sana na tutarajie kupata ngoma na vitu vikali kutoka kwako mwaka huu. So ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, kama anavyokuambia MEEK JADDY, kaa chonjo, kaa tayari, suni Vibwagizo vinaanza kuachiwa, ngoma zitakuwa kali kali, zitakuwa za kucheza, unacheza wewe na familia yako, sio kama zile zingine za nanili, au unaona piga kama Wiz Gang.
Upigaje?
Yani zile ngoma za nanili, yani una play ngoma hapo hata upo na wazazi huwezi ukaiplay ni.
Kusema kweli, kwanza mimi sijawahi kufikiria kufanya nyimbo ambazo huwezi kusikiliza ukiwa na wazazi wako. Nafikiri baadhi ya nyimbo zangu ambazo zipo huko kwenye nani kwa YouTube mnazozifahamu, nafikiri mshawahi kusikiza asilimia zote, kama sio zote basi kuna baadhi mshawahi kusikiliza. Nafikiri hakuna nyimbo yoyote ambayo inahusiana labda mzazi hawezi kusikiliza au hawezi kusikiliza ukiwa na mzazi wako au kuitazama ukiwa na mzazi wako. Na mimi sifanyi nyimbo kama hizo, japo inaweza kutokea, lakini sidhani. Nafanya mziki ambao hata ukiwa unatazama na wazazi wako ujisikie uko huru, umetulia, wazazi nao wajisikie wako huru, ya mfurahie wote kwa pamoja, msikilize kwa pamoja.
Unachia ngoma kistaarabu kistaarabu, so vurugu vurugu nini matusi mengi.
Ya kwanza imetokana kwa sababu mimi mama yangu mzazi waga nimeweka kwamba kwenye nafasi ya kwanza kwa mafans au kwa watu wanaopenda ninachokifanya. Ni vile tu tumekuwa kwa umbali kidogo kwa siku hizi chache, lakini kila napotoka studio kurekodi ngoma, lazima aniambie kwamba tusikie kitu ulichokifanya leo. Kwa hiyo siwezi kufanya kwamba niimbe ujinga na mambo ambayo kwa sababu mzazi wangu ni mtu ambaye anapenda kusikiliza kazi zangu na anapenda ninachokifanya. Kwa hiyo siwezi kufanya nyimbo kama hizo.
Okay, so unawashauri nini ambao labda wanapiga ngoma hizo wanachanganya changanya wanaimba hivi na matusi ndani yake, unaweza ukawapa ushauri gani?
Naweza kusema labda kila mtu anafanya kile ambacho yeye anajisikia kufanya au maana kwamba ni bora kwake au ndo kitu ambacho yeye anapendelea kufanya. Waendelee tu kufanya kama wanaona kwamba kile wanachofanya ndo kinasababisha wasikilizwe sana au wapendwe sana. Siwezi kuwakataza, lakini hizo ni nyimbo au ni kazi ambazo zinakuwa sana upotoshaji, kwa sababu tuna wadogo zetu, tuna watoto pia. Kwa hiyo kuna zile kazi wanasikiliza, wanaona kama kuna ujinga, atasikiliza pia na ule ujinga utamuingia hivyo hivyo. Kesho kesho kutwa kwamba mtoto hana adabu, anakuwa kwamba hafai, labda anaimba mbele ya wazazi na kwa kwamba anaonekana hana heshima.
Anazingua fulani hivi. So hii tupige na hii ya mwisho hii. Nafikiri kuna kibwagizo kimeachiwa huko na kinaitwa Mishangazi. Vipi na wewe una bengi na mishangazi au vipi?
Mishangazi. Mishangazi kutoka kwa Gaspar, si ndio?
Yeah.
Mishangazi hapana, mimi sina hizo dili.
Unadili na mishangazi. Je, huoni faida yoyote kuwa na mshangazi?
Wanaodili na hizo issue ndo wanaona faida. Kwa sababu mimi sijajikita huko, siwezi kujua faida zake. Labda wakiniambia faida, wakiniambia hizo faida ndo naweza kufikiria, lakini sijui.
Na wanavyoongea labda eti mishangazi inawatunza, wewe huoni kama na wewe wanaweza kukutunza labda ukikazako na kimshangazi fulani, si unajua watoto 2000 wanazingua sana.
Kwanza mimi nitawaambia tu waache uvivu.
Ya, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, nimekuja mbele yako tena kukuomba uende kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Leo tulikuwa na MEEK JADDY, tumepiga story 1 2 3, na ukihitaji kumtafuta na yeye pia ukaangalia ngoma zake na suna anaachia ngoma kali, ka subscribe channel yake, kulike na kucomment, andika tu MEEK JADDY utampata. So na nyuma ya kamera tulikuwa na Konki Master. Bye bye.